Staili kama hii hapa, utampa staili hii ya hivi. Umeona? Staili ni tamu, kitako kitakuwa inatikisika tikisika. Staili hiyo ya kifo cha mende kila mtu anaijua. Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa vipindi vyetu pendwa vya usiku wa mahaba? Langu jina ni Love D, lakini kabla sijaenda mbele nikukumbushe tu wewe mtazamaji kuweza kubonyeza neno subscribe ili uwe wa kwanza kupata vipindi vitamu. Tunaendelea na mwendelezo wetu wa vipindi vyetu pendwa vya usiku wa mahaba. Leo ninakufundisha staili kali kabisa ambazo ukizitumia mwanaume wako anaweza kukaa muda mrefu bila kufika kileleni. Kuna wanaume wengine jamani, tunawasema kwamba akifanya kimoja chali, sijui dakika 0 anakojoa, sijui nini. Leo tuende kufundisha staili ambazo unaweza kuzitumia ukikutana na mwanaume wa staili kama hiyo, unataka kudhibiti huo ugonjwa upotee kabisa. Wako wanaume wengi sana wanasemwa na wanawake kwamba huyu mwanaume kimoja chali hamna kitu na kudharauliwa. Jamani, wanaume hawapendi sana, huwa wanajisikia vibaya. Unakuta mwanaume ile hali inamtesa, sio kawaida. Kumbe kuna baadhi ya vitu huwa vinasababisha. Kabla sijakufundisha hizo staili, ngoja nikufundishe kwanza vitu ambavyo huwa vinasababisha kwa baadhi ya wanaume. Unakuta sasa kuna mdada jamani, anashinda toka asubuhi, ziwa amelining'iniza namna hii. Jamani, unapo ona maumbile ya ndani muda wote, unakuta kuna sometimes hisia zinapotea, au saa ingine ukifanya tu kimoja unakuta umekinai, una hamu tena hata ya kurudia, kutokana muda wote unakuta sawa ni mume wako, kuna sometimes unatakiwa uvae vitu vya kumtega na kumshawishi, lakini kuna mwanamke mwingine toka alivyoamka asubuhi ziwa linamning'inia mpaka jioni, anapika ziwa linaning'inia, kajifunga kakanga kamefunguka, anasonga ugali hivyo hivyo, ziwa linaning'inia, utazani ananyonyesha. Wakati unakuta mtu kama huyo hanyonyeshi, hafanyi nini. Au mwingine unakuta wakati muda wote yupo na kikanga amekaa uchi. Yaani kuna wanawake jamani, akishaona niko na mume wangu toka, unakuta mwanaume mwingine Jumapili atoke kwenda kazini, unakuta yupo tu nyumbani, yupo uchi uchi muda wote, kaonyesha matako, kaonyesha uchi, kafanya hivi. Jamani, mwanaume anapata wapi hisia? Muda wote anaona chakula, anaipata wapi njaa? Ndio ninachomaanisha. Unakuta muda wote analiona tumbua lile, tumbua lile, hisia zinampotea yule mwanaume. Kwa hiyo atakapokuja kukutana na wewe, akifanya kimoja chali unamsema, akifanya ja kuridhisha unamsema. Kumbe kuna vitu umevichangia wewe, umezidisha. Kuna uromantiki umetoka, umekuja kwenye maudhi muda wote. Mara umeinama upo uchi, umenyenyuka upo uchi, umechukua kakanga umeegesha, ziwa linaning'inia, umetoka nje mara hivi. Yaani unakuta vurugu mechi hapashikiki. Yaani utazani sijui vipi jamani. Tubadilike. Unataka mwanaume wako abadilike katika mazingira hayo, anza kudhibiti baadhi ya vitu, kwa sababu unaweza ukamsema mwanaume wako, kumbe kuna baadhi ya vitu ambavyo unavifanya wewe unamsababishia yeye kuwa vile. Kwa hiyo twende sasa hivi na kufundisha staili ambazo unaweza ukazitumia pindi tu ukishakuwa na huyo mwanaume, ili asiweze kufika haraka, yani akae kwa muda mrefu kwenye kiuno. Unakuta tendo la ndoa unaenjoy, halafu baada ya dakika 5 mwenzako tayari anafika kileleni au anamwaga, wakati wewe bado ulikuwa unaendelea kuenjoy. Yani unakuta unasikia raha, halafu pindi imeshalala, yani ameshafika kileleni, uwezekano tena wa kuchangamka kunyenyuka kwa wakati huo ikaanza tena kuendelea na kazi ni mdogo zaidi. Zipo staili za kumpa mwanaume wa design kama hiyo pindi tu utakapokutana naye. Staili gani unajua? Staili kama hii hapa. Staili kama hii hapa. Umeona hii staili? Hii staili utafanya na hivi. Hii staili huwa mwanaume anaenjoy sana. Yaani hii staili unakuta mwanaume wako achoki. Unampa tu hivi. Unampa tu. Usimpe mastaili ya kishamba. Staili ya hiyo chuma mboga, staili hiyo ya kifo cha mende kila mtu anaijua. Mzee anaijua, kijana amjua, mtoto. Wewe mpe staili kama hizi za kichokozi. Staili kama hii ukimpa mwanaume wako huku anafanya, huku ukichezea chezea makorodani yake, huku ukifanya mambo mawili kadhaa pale. Ukimaliza utampa staili hii ya hivi. Umeona? Kamgulu kunje. Hii staili ya kamgulu kunje. Kamgulu ni hii hapa. Hii kamgulu hii.
Hii ni kamgulu yenyewe. Hii kamgulu kunje. Hii kamgulu kunje jamani ni staili fulani hivi ya ushawishi jamani, mwanaume anashawishika hii staili ya mgulu kunje hii. Yaani usiombe, unakuta atasikia raha mpaka atasema hiki nini? Hii kamgulu kunje hii. Na hii kamgulu kunje hii utakuja kuniambia. Nenda kaijaribu we mdada. Nitizame vizuri jinsi nilivyokaa kisha uweze kukopi hii staili ya kamgulu kunje. Utakapokwenda kufanya naye mapenzi, hakikisha unaweka hii lazima. Hii staili atakapofika kileleni au kukojoa, utaona hailali, inakuwa ngumu. Ndio maana kuna baadhi ya wanaume wanaweza wakamuuliza, "He, wewe umekojoa au bado?" Anakwambia tayari, hujaona ubichi? Tayari baby. Hakuthibitisha kabisa baby tayari. Yaani unakuta tayari, lakini kumbe amekuwa na nguvu ya kuendelea kwa sababu hii staili ni tamu. Haishawishi mtu kulala mboo yake jumla, inashawishi afanye alafu aendelee. Hii staili ya kamgulu kunje iko simple sana, mazoezi tu. Unatakiwa ukafanye mazoezi. Ukiwa hujafanya mazoezi, ukifanya hivi utaumia sana, afu utaweza kukosa balance na utajamba sana. Sasa kafanye mazoezi. Upo chumbani mwako unaweka na katika, utaona jasho linakutoka. Ukifanya hivyo ndani ya wiki unakuta kimgulu kunje hii inakuwa nzuri. Kamgulu kunje ni hii. Pa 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 pa. Hii staili ya choki mwanaume yeyote kama mimi wangu anaenda kajaribu, atakwambia umeitoa wapi hii staili? Atakwambia hii staili utakuwa umeiba sehemu tu. Hii staili ni tamu sana. Hakuna anayejua hii kamgulu kunje hii. Ni staili tamu sana. Kwa hiyo sasa unataka mwanaume wako baada ya kufika aendelee na tendo kwa muda huo huo, isisimame, bali tu wewe upate break ya kujisafisha, yani kujifutafuta, kisha muendelee tena kuenjoy. Hii staili ni tamu sana jamani. Lakini staili nyingine ni ipi? Staili nyingine ambayo inamshawishi mwanaume wako kuendelea, asichoke, asichoke tena, kwa sababu hii staili inayokwenda kufundisha hapa, kwanza mwanaume wako ana relax, anakuwa na ile amani, hatumii nguvu nyingi, hatumii akili nyingi, anafanya kwa kujiamini kabisa. Staili yenyewe ni hii hapa. Hii staili wanaume wanaipenda, ila baadhi ya wanawake jamani wanasema mimi naumia. Unaumia nini? Mwanaume wako mwache alale relax, kisha wewe umsaidie sasa kufanya hivi hivi, angalia hivi, umeona? Na ukiwa na jishepu lako ndo itapendeza zaidi, kwa sababu utakapofanya hivi kitako kitakuwa kinatikisika tikisika hivi namna hii, kwa hiyo atazidi kushawishika. Umeona hii? Hii inaitwa staili ya kuenjoy. Hii staili ya kuenjoy hii, yeye atalala. Alafu sasa akishalala kama hivyo chali, anakushika huku hivi. Umeona haya matako haya? Umeona? Anayashika hivi. Akiwa anayafanya hivi, umeona? Na kuonyesha ufundi, utoke hapo uende ukachune mtu. Fanya hivi, pa. Umeona? Anayashika. Kwa hiyo wewe usikae. Kuna mwanaume mwingine anaikalia tu, imekaa tu nyui, hawezi kupambana akaweza kufanya hichi kitu. Fanya shoga yangu, umeshaenda kitandani kwa mwanaume, usijifanye umechoka. Fanya hivi. Umeona? Umeona jinsi mimi ninavyofanya? Umeona? Unaweza kuwa unampa hivi ya choma. Hii ya choma hii. Hii staili ya choma hii. Unamchoma hivi. Umeona namna hii inavyofanya? Halafu ukimaliza hapo, ukiona umechoka unaweza ukabinuka ukafanya hivi. Umeona? Hii sasa utakapobinuka kufanya hivi, mwanaume na wewe usibweteke, msaidie, kwa sababu muda wote umelala hapo, na imani kabisa umepumzika vya kutosha. Msaidie, shika makalio yake, unamleta hivi. Umeona? Kwa hiyo na yeye anapata balance ya kufanya hivi. Pa pa, umeona namna hiyo. Sasa baada hapo ya kumaliza hii staili ya choki jamani, akifika utaona anakwambia bado mbona kumelainika. Unajua kuna wanaume wengine jamani, sio wakoje. Unakuta anaweza akafika kileleni, alafu anakataa eti sijafika. Unaona kabisa kumebadilika. Yaani ni kwamba staili uliyompa ni tamu, anaunganisha hata vitatu. Kuna wanaume eti hamna mtu, hakuna mwanaume ana uwezo kuunganisha. Una uwezo wewe.
Au hujampata mwanamke ambaye atakupa staili nzuri tamu ambazo utaweza kuunganisha. Na ndio maana unasema kwamba wewe huwezi kuunganisha na unaabishia mpaka wengine. Jamani, kuna mtu alikutana na mwanamke mmoja hivi, mdada mmoja tulikuwa tupo naye nyumbani, anakwambia huyo mwanaume amekojoa, nakwambia masaa yupo kwenye kiuno, anakwambia nimekojoa hata sita vinafika. He, ndio maana nimeloa zaidi. Akamwambia yani umekaa vizuri, haichoshi. Yani haichoshi kabisa. Hasa unakuta mwingine akiambiwa tu binu kaka hivi, nimechoka. Hasa umechoka, umeenda kufanyaje humo ndani kwa mwanaume? Ndani kwa mwanaume umefuata nini na umechoka? Kwani usiende nyumbani ukapumzike? Siwezi. Sasa videmu kama hivi mara nyingi ndio vile vinavyoenda kuchuna, vinakuwa havijampenda huyo mwanaume. Kwa hiyo vinajifanya kama vile vinamtaka, kumbe vinahitaji pesa, vinaenda pale kila vinachoambiwa haviwezi. Haya, wewe unaambia mimi hivyo siwezi kufika, binuka. Binuka hivi. Siwezi, labda chali. Ha, jamani, chali kila saa, mtu uchoki. Mtu achoki, hebu mbadilishie utundu bana, na hata kuheshimu atakudharau. La, yaani unakuta anafanya mapenzi eti muda wote, akitaka tena akitaka tena Ha, wewe mwenyewe uchoki. Mbadilishie, mpe hata hivi kamgulukunje. Umeona kamgulukunje hii ya kukaa hivi? Yaani yeye analala inakuwa iko hapa mashine, kamgulukunje hii. Kamgulukunje. Umeona kamgulukunje hii? Hii jamani ni tamu. Hasa hii anakojoa, anaendelea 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 mpaka mara 10. Anasema utaniua, utaniua. Wewe ndio unasema ya kwanza. Kumbe hii kamgulukunje hii imemshawishi yeye kuweza kuendelea. Jamani, kwa leo tunaomba niishie hapo. Tuonane tena kipindi kingine. Tukutane tena, nitafute mitandao ya kijamii. Natumia kama Love DTZ.